Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba kinara wa upinzani Raila Odinga amedokeza kwamba atatangaza ugombezi wake wa urais mwishoni mwa mwezi huu wa Oktoba.
Kinara wa ODM amewataka wafuasi wake kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao ambao ni Agosti tarehe 9 mwaka 2022 kwa kusajili kwa wingi kuwa wapiga kura katika mchakato unaoendelea wa kuandikisha wapiga kura wapya.
Raila amesema idadi ya wafuasi wake watakaojisajili kipindi hiki cha mwezi mmoja ndiyo itakayompa uamuzi wa iwapo atagombea urais au la.
Odinga amesema atafanya uamuzi huo mwishoni mwa mwezi huu baada ya kukamilika kwa zoezi la kuwasajili wapiga kura wapya.
Odinga alikuwa akihutubia umma katika soko la Luanda, kaunti ya Vihiga na Nyando, kaunti ya Kisumu, ambapo vilevile aliwapuuzilia mbali waliodhania kwamba hana nafasi kisiasa mwaka huu.
Kuuliza nyinyi, mnataka nistaafu? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema niendelee? Nione kwa mkono. Manake niliambia watu nitafanya uamuzi mwisho wa mwezi huu. Nataka kuona kama wale majeshi yangu wameshika bunduki na risasi ndani yake. Naelewa vizuri? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Ili wakati ile ni mimi nikisema forward march, forward march, about turn, right turn, fire, fire, fire.
Lofty, mbona?
Baba alikuwa anakemea mapepo nafikiri, maana hiyo fire wa.